Katika pitapita zangu nimekutana na kisa kimoja ambacho hicho kisa kimenivutia nikizungumzie, na kisa chenyewe ni kuhusiana na watu waliolala kwenye mapango kwa muda wa zaidi ya miaka 300. Hichi kisa kimezungumziwa kwenye Korani, Korani 18 sura Al-Kahf, kisa cha vijana wanaoitwa Ashab Al-Kahf, vijana waliolala mapangoni. Na ukifuatilia kwa undani kisa hichi, wasimuliaji wa mwanzo kabisa ni Wakristo. Ila cha kushangaza ni kwamba hichi kisa hakipo kwenye Biblia, ila kwenye Korani kimezungumziwa tu kwenye Korani, ila kwenye Biblia hakipo. Korani inazungumza kwamba ni vijana waliokataa kuabudu miungu. Wakati fulani katika utawala wa viongozi miaka hiyo, kuna kiongozi ambaye aliamrisha mji mzima uabudu miungu. Hawa vijana walikataa, wakawa wamekataa kuabudu miungu, ingawa kuna mkanganyiko kidogo kwenye namba, kwa sababu Korani haijaweka namba halisi. Korani yenyewe inasema kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba walikuwa ni watatu na mbwa wao ni wanne, wengine wanasema walikuwa ni watano na mbwa wao ni wasita, na wengine wanasema walikuwa saba na mbwa wao ni nane, ila idadi kamili anaijua Mola wako. Hivyo ndivyo inavyozungumza Korani. So kuna kidogo kuna mkanganyiko wa namba, ila hawa vijana walilala baada ya kukataa kuabudu miungu, wakawa wameenda kujificha kule mapangoni, ambapo ndipo walilala na mbwa wao kwa muda wa miaka zaidi ya 300. Na baadaye walipoamka wakamtuma mmoja wao kwenda mjini kununua chakula. Yule alipofika mjini alishangaa kila anapotoa hela watu ile hela hawaielewi. So akajaribu kujieleza, issue ikaenda hadi kwa viongozi. Baada ya kufika kwa viongozi, pakatokea mmoja wapo aliyekuwa akifahamu tukio hilo. So ndo kumbe ndo wa vijana, ikabidi yule kijana wachukue na awapeleke wale viongozi kule mapangoni ambapo wapo baadhi ya ndugu zake ambao alilala nao kule mapangoni, baadhi ya wenzake alilala nao kule mapangoni. So wale viongozi wakafika kule, na kuna baadhi ya viongozi walipendekeza kwamba pale lijengwe nyumba ambayo itakuwa ni kama nyumba ya ibada kwa watu kufanya ibada kwa kumshukuru Mungu kwa lile tukio. Na wakati tukio hili linatokea, kulikuwa kuna mkanganyiko fulani wa maswala ya ufufuo. Watu yani, kulikuwa kuna kama ubishani fulani kwenye jamii kwamba ni kweli watu watafufuliwa baadaye siku za mwisho au la. So lilipotokea tukio hili hapa la wajamaa kurudi kuamka, kwa hiyo kwa muda huo waliokuwa wamelala miaka zaidi ya 300, likawa limemaliza ile debate iliyokuwa ikiendelea mjini kwamba je, kutakuwa kuna ufufuo baadaye? Kwa watoto wakawa wamekubali kwamba ni kweli kwamba kuna ufufuo baadaye kutokana na ile tukio. Na hawa vijana walioamka baadaye tena wakarudi kulala kusubiri tena kama kutakuwa kuna ufufuo huko mbeleni wafufuliwe tena. Ukija kwenye Ukristo, hawa jamaa wanatambulika kama Seven Sleepers. Ila kinachoshangaza ni kwamba hichi kisa hakipo kwenye Biblia. Msimuliaji wa hichi kisa anaitwa Jacob Seruh aliyezaliwa mwaka wa 451 AD. Huyu jamaa alikuwa ni bishop, huyu Jacob alikuwa ni bishop wa Kirumi aliyeishi miaka hiyo. Huyu ndiye ambaye alikuwa ndo katika baadhi ya nyaraka zake kuna nyaraka ambayo inasadikika kwamba alisimulia tukio la hawa Seven Sleepers. Na hicho kisa kilienda kwenye upande wa Ukristo, kilienda hivyo hadi baadaye ikafika kikapotea, kwa sababu hata ukizungumza na Wakristo wengi leo hawafahamu hicho kisa wala hawaelewi chochote kuhusiana na hawa Seven Sleepers. Ni mpaka baadhi ya wale wanazuoni ama wafuatiliaji wa hizi historia ndio wanaoelewa kuhusiana na hawa Seven Sleepers. Kwa upande wa Kikristo, huyu bwana Jacob Seruhu aliyekuwa bishop wa Kirumi anazungumzia kwamba hapo zamani mwaka wa 249 hadi mwaka wa 251 kulikuwa kuna mtawala wa Kirumi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Decius. Huyu mtawala alitengeneza sanamu ya Kirumi ya mungu wa Kirumi na akalazimisha watu wote mjini waabudu hiyo sanamu. Wakati huo ndipo vuguvugu la Ukristo kutoka kwa Wayahudi lilikuwa linaingia kwa wingi. So watu wengi walikuwa wakiamini katika huo Ukristo, katika imani ya Kikristo. So huyu mtawala wa Kirumi alisimamisha mungu wa Kirumi, sanamu la mungu wa Kirumi na kuomba watu wote waabudu. Ila miongoni mwa wale waliokuwa wakilazimishwa kuabudu, kuna baadhi ya vijana ambao walipinga. Hawa vijana saba walikataa kuabudu ile sanamu. Baada ya vijana kukataa kuabudu ile sanamu, ikabidi kuepuka adhabu ambazo zingewahusu wakakimbilia mapangoni. Baada ya kukimbilia mapangoni, yule mtawala bwana Decius aliona kuwakomesha wale vijana, ikabidi atoe amri kwamba ule mlango wa kuingilia pangoni ufungwe, na huo mlango ukawa umefanyaje? Umefungwa. Na kuanzia hapo watu hawakuweza kuingia ndani ya lile pango, wala walioko pangoni kuweza kutoka.
Kisa cha Bwana Jacob Seru kinaendelea, anasema kwamba na baadaye miaka kama 200 baadaye alikuja akawa akatawala mtawala fulani wa Kirumi aliyekuwa anaitwa Theodosius. Huyu mtawala aliamuru kwamba kwenye lile pango, eneo la lile pango pajengwe mjengo, pajengwe mji mkubwa. So baadhi ya mafundi ambao walikuwa wameenda kwa ajili ya ujenzi pale wakavunja ule mlango katika harakati zao za kujenga. So wakati wamevunja ndipo walikuta wale watu mle ndani wakiwa bado wako hai. So wale watu wakachukuliwa wakapelekwa mjini. Baada ya kuanza kuhojiwa na kuulizwa baadhi ya maswali, ndio wakaja wakajieleza, kuna baadhi ya watu walikuwa wakijua historia wakaanza kukumbuka kwamba oh, iliwahi kuzungumzwa kwamba kuna watu walifungiwa na mtawala fulani ndani ya yale mapango, ndio hawa jamaa. Na wakati hilo linatokea, kulikuwa kuna vuguvugu ya swala la ufufuo la maisha baada ya kifo mbeleni. So baada ya hawa jamaa kugundulika kwamba wako hai ndani ya yale mapango kwa muda wa miaka 200 iliyokuwa imekatika na kidogo, ukawa ni ushahidi, ni uthibitisho tosha kwamba kuna ufufuo baada ya nini? Baada ya kifo. Hiyo ni story kwa upande wa Ukristo, ingawa kwenye Biblia haijazungumziwa. Ukija kwenye kwa mtazamo wangu kwenye kuhusiana na hizi hadithi, kwangu mimi hizi hadithi haziingia akilini. Haziingia akilini hata kidogo, na ndio maana nahisi msimuliaji upande wa Biblia alishtuka, akaona ili kuepuka mkanganyiko huko mbeleni ni bora asikiandike hichi kisa. Ila sielewi upande wa Qurani msimuliaji alikuwa aliwaza nini hadi akaamua kukiweka, kwa sababu haingii kichwani kwamba mtu anaweza akalala kwa muda wa miaka 300. Na kama hao jamaa walirudi kulala tena mle pangoni, miili yao kwa sasa iko wapi? Na ukiangalia kuna mkanganyiko hadi sasa hivi wa hawa archaeologist, wao wavumbuzi wanaofuatilia mambo ya kihistoria. Baadhi wanasema ni Uturuki katika mji wa Efeso kihistoria, wanasema hivyo, na hilo pango hadi leo lipo. Na kuna wengine upande wa Kiislamu wanasema kwamba ni katika eneo la Jordan. Kwa unakuta story bado ina mkanganyiko pande zote mbili, na kikawaida tu kwamba haingii kichwani kwamba mtu alale kwa muda wa miaka 300 bila kuamka, bila kula, bila kufanya nini, yani na awe mzima. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Acha mtazamo wako kwenye comment.